Bwana asifiwe.
Amina mama.
Unajua watu wa Mungu, kuna roho ambazo zinashindana na watu wa Mungu. Hizi roho ni madhabahu, lakini watu wa Mungu wakati mwingine hawazijui.
Yes. Ndiyo.
Na hizi roho Mungu amenipa ufunuo, nitazifundisha wiki zijazo moja baada ya nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amina mama. Yes.
Kuna roho ya Farao. Roho ya Farao inataka kuua, na roho ya Farao haitaki mabadiliko. Roho ya Farao iliposikia Yesu anazaliwa,
Yes.
akatuma watu. Sasa huyu anayezaliwa anaitwa mfalme na mimi ni mfalme, itakuwaje?
Ndiyo.
Farao akaghadhibika. Roho ya Farao inapenda kugandamiza watu.
Ndiyo.
Roho ya Farao ni roho ya shetani, ni madhabahu kamili ya kugandamiza watu, kutokuruhusu watu wa Mungu waende wakafanye kazi ya Mungu.
Ndiyo.
Farao anataka kumiliki watu. Roho ya Farao ni roho ya utumwa, na hii ni madhabahu.
Yes.
Na leo tunaing'oa kwa nguvu zote, tunaiharibu kwa nguvu zote, tunaiangamiza kwa nguvu zote.
Amina mama. Yes. Amina.
Haitasimama tena roho ya Farao, roho ya utumwa.
Leo leo.
Achia watu wa Bwana, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Yes. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho ya Farao, roho ya Farao, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Achia, achia. Achia, achia. Achia, achia, achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mpigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Amin.
Kuna roho ya Delila. Roho ya Delila, watu wanafikiri Delila ni mwanamke tu. Delila ni roho.
Yes.
Inaweza kumwingia mwanamke, inaweza kumwingia mwanamme.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Roho ya Delila ni roho ya kujipenyeza penyeza ikiwa na kusudi ovu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Inajipenyeza penyeza mahali kwa ujanja ujanja, kana kwamba ni roho njema, lakini ina kusudi la kuua.
Yes.
Ndio maana Delila alimbembea Samsoni, kama unanipenda niambie asili ya nguvu zako, mbona unanidanganya? Samsoni akafikiri ni mapenzi, kumbe yeye ni roho mbaya ambayo inakuja katika sura ya uzuri, lakini lengo lake ni kuangamiza. Ile ni madhabahu.
Ndiyo mama.
Roho ya Delila shika moto haraka, shika moto.
Yes. Ndiyo.
Roho ya Delila shika moto, shika moto haraka.
Kwa jina la Yesu.
Nenda, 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 nenda kwa jina la Yesu, achia watu wa Mungu, achia haraka kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nenda, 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 nenda. Achia, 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 achia. Achia, achia, achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Roho hii mbaya inakuja kwa hila.
Amina.
Roho hii mbaya inakuja kama kitu chema, lakini ndani yake kuna uuaji mkubwa, ndani yake kuna vitu vibaya.
Ndiyo.
Utaviona mwisho sasa kwamba kumbe, lakini ulishaumizwa, kumbe umeshalizwa. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kuna roho nyingine mbaya kabisa, roho ya Yezebeli. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hii nafikiri Mungu akinipa neema pia nitaichambua kinaga ubaga. Jezebeli.
Yes.
Watu wanafikiri Jezebeli ni mwanamke. Ni kweli alikuwa mwanamke, lakini Jezebeli ni roho.
Ndiyo.
Roho ya uuaji, roho ya dhuluma.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Roho inayopenda madaraka, roho inayopenda kuwa juu.
Yes. Ndiyo.
Jezebeli alimwambia mume wake, unalia nini? Akasema, Bwana, mimi nimependa shamba ya Nabothi, lakini Nabothi amenikatalia. Akamwambia, tulia, amka ule unywe.
Ndiyo.
We tulia, shamba ile unapata.
Ndiyo mama.
Mwanamke hakuwa mfalme, lakini akachukua karatasi akaandika waraka kama yeye ndiyo mfalme. Waraka akampelekea mume wake, haya, piga muhuri hapa. Akapiga muhuri kana kwamba mume wake ambaye ndiye mfalme ameandika ule waraka. Kumbe alikuwa ni mama mwenye roho ya Jezebeli, roho ya utawala kila mahali.
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Roho hii ni mbaya.
Roho ya kichawi. Bwana asifiwe.
Amina.
Baraka ukaandikwa. Jezebeli anapenda kukaa mbele mbele.
Ndio.
Jezebeli anapenda kukaa mahali ambapo anaonekana.
Ndio.
Watu wanione.
Yes.
Wanifahamu.
Ndio mama.
Mimi ndio fulani.
Ndio.
Roho ya Jezebeli ni mbaya.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hii nayo ni madhabahu ambayo mchana wa leo inakwenda kuangamizwa kwa moto.
Yes. Ndio.
Roho ya Jezebeli, shika moto haraka, nenda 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 nenda, achia watu wa Bwana, achia, achia, achia haraka, nenda kwa jina la Yesu.
Ndio mama. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Inachomeka, inachomeka, inachomeka Inachomeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Biblia inasema Inasema Biblia kwamba yule mama akainua watu waovu
Mbaya
sana, wakamnenea vibaya mwenye shamba lake.
Ndio mama. Ndio.
Mwenye shamba akauliwa.
Ndio.
Mwenye shamba akafa bila hatia.
Ndio mama.
Ilikuwa ni shamba lake. Akainua watu waovu, wakasema vibaya.
Ndio.
Na wale watu ukisoma Biblia nashangaa hawakujiuliza, wakaenda tu wakamvamia tu mtu wa Mungu wakamuua. Halafu shamba lake akalichukua.
Kweli mama.
Akaambia mume wangu, si unaona tamalaki shamba hilo. Nilikuambia nina mbinu. Mbinu zozote za Jezebeli.
Yes.
Rakabaka sakataka makaraba. Mbinu zozote za Jezebeli.
Ndio mama.
Jezebeli, shika moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mipango yako yote, mikakati, shika moto haraka, shika moto haraka.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nenda haraka kwa jina la Yesu.
Kamata moto, kamata moto, kamata moto.
Roho ya uuaji, nenda haraka kwa jina la Yesu.
Kamata moto. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Roho ya Jezebeli, nenda
Kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu.
Hii roho mpendwa, ikiingia kanisani inaua vipawa.
Kweli mama.
Baseyema kataraba katamekaya, inaua vipawa.
Ndio.
Maana inajipenyeza kwa siri.
Kweli mama.
Huwezi kuijua kama una macho ya rohoni.
Ndio.
Ashukuriwe Jehova mchana wa leo.
Yes, mama.
Kanisa la Mlima wa Moto tuna macho ya rohoni.
Ndio. Ndio.
Barasete makayama kataba.
Yes.
Roho ya Jezebeli ikiingia kwenye praise, wanamwendea kiongozi wa praise.
Ndio. Ndio.
Unajua fulani sauti yake ni kama inatudhoofisha hivi, ni kama hatumuelewi elewi hivi.
Yes. Ndio. Ndio, mama.
Lengo lake ni kuwa kipawa, lengo lake kumkalisha mtu chini. Roho ya Jezebeli, masata makateka rabakata, roho ya Jezebeli, shika moto haraka.
Leo, leo. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hiyo madhabahu ya Jezebeli tunaibomoa kwa jina la Yesu, tunaiharibu kwa jina la Yesu.
Kamata moto, kamata moto. Jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu.
Shika moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe fikiria yule mama alikuwa na ujasiri wa kuandika waraka kama yeye ndio mfalme.
Ndio.
Wakati hakuwa mfalme. Wewe mume wangu unalilia shamba la Nabothi. Amka ule, amka uchangamke tu. Mimi najua nitafanya mbinu mbinu, mbinu mbinu utapata hili shamba. Kumbe ni mbinu mbaya ya kuua, mbinu mbaya ya kuharibu.
Ndio mama.
Kila mbinu yoyote iliyofanyika kinyume na maisha yako, kinyume na maisha yako, mbinu zozote zile kinyume na maisha yako, leo shika moto, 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 kwa jina la Yesu.
Yes. Leo, leo. Leo, leo. Leo. Ndio, mama. Yesu. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.